Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea Wizara ya Afya visiwani Zanzibar. Serikali ya Zanzibar kwa muda mrefu imekuwa ikijitahidi kuendelea kutoa huduma za afya kwa ubora, lakini si kwa ubora tu, huduma za afya kuhakikisha kwamba zinapatikana bure. Leo hii Wizara ya Afya imeingia makubaliano na kampuni ya EHN pamoja na TCL katika kuhakikisha kwamba huduma zote visiwani Zanzibar zinasimamiwa kwa viwango vya hali ya juu, ambapo EHN pamoja na TCL watahakikisha kwamba wanasimamia hospitali zote za Unguja pamoja na Pemba katika hali ya ubora na viwango ambavyo vinavyokubalika, kama hapa Waziri wa Afya anavyoanza kuzungumza. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Katika kuendesha hospitali zetu hizi mpya tulizozijenga Lumumba, pamoja hospitali 10 hizi za wilaya zote hizi tunashirikiana na private sector au sekta binafsi. Watu wanaotoa huduma, kwanza management, utawala wote tumewapa, wanatusaidia wenzetu wa sekta binafsi, utoaji dawa, uagizaji dawa na utoaji dawa, pamoja na images zote, ultrasound, MRI, CT scan na mengineyo, maabara zote hizi. Watu wanasema mmebinafsisha. Hatujabinafsisha. Sio, mnifahamu? Hatujabinafsisha. Tunafanya ushirikiano baina ya sekta binafsi na serikali kwa niaba ya kuongeza ufanisi. Basi hakuna jingine. Tunataka ufanisi ili wananchi wapate huduma safi na salama. Tumebaini kwamba wananchi wengi wanapenda kwenda hospitali za binafsi na maskini wanapoteza fedha nyingi kwa binafsi, na wale ambao hawana wanapita wakiomba kwa wafadhili wasaidie kulipia kwa hospitali binafsi. Kuondoshia shida hii wananchi, sisi tunawalipa sekta binafsi kwa niaba yao ili wapate matibabu bila malipo. Hiyo ni huruma kubwa ya serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwamba watu wanatibiwa, wanapata dawa zote, mambo yote ya vipimo na wanatibiwa bila malipo yoyote, lakini serikali inawalipa wale sekta binafsi wanaotoa huduma katika hospitali zetu. Kwa matlaba hayo hayo basi, leo tumetia makubaliano haya ya kwanza kushirikiana katika masuala ya kuleta teknolojia ya kisasa katika hospitali zetu.
For a very big, unique project seeking giving the Zanzibarian peoples all what they need in a health system. So our project is focused upon helping the Ministry of Health to achieve universal health coverage that each Zanzibarian is dreaming. Now I seen by today we are in the first step together to achieve our dream. As a company that really focus upon the technology for health system, to making sure that the health system is really capacitated enough and qualified enough to give all what is needed regarding the delivery of the health services in an efficient way and an effectiveness way. Today we are in the first mile for us to do this big project that will make sure, inshallah, the coming 3 to 5 years, all Zanzibarian achieving the right in health system.